But yeah, we see Country Wizzy, Country Boy inside the ndani show akiwa anaingia katika ukumbi wa Mlimani City kwenye ile performance. Bwana Country, vipi? Unyama.
Kama kaa.
Umependeza, umewaka.
Asante sana.
Hichi kiatu aina gani?
This is Calvin Klein. Calvin Klein.
As usual.
Brand kubwa.
Yeah.
Naona ameongozana na moja kati ya wadada ambao pia wanafanya vizuri katika hii tasnia. Karibu.
Asante.
Yeah. Na bwana, leo tunaenda kuangalia show. Siku ambayo ilikuwa ni listening party, uliingia pamoja kati yako pamoja na Marioo na vikazungumza vingi kuhusiana na combination zenu pia. Leo unaenda kuangalia tofauti. That day ulikuwa unaisikiliza, leo unaenda kusikiliza, lakini pia uko unaona the way ambavyo performance unaiona na muziki ya Marioo, ni kitu gani ambacho unafikiri special aweze kukifanya siku ya leo?
Kwanza namwamini mpaka amekuwa hapa, sisi tumekuja maanake tunamwamini, so he got the power ya watu wengi sana, lakini niko surprised sababu siwezi kujua kipi ambacho amekiandaa, but I believe napenda kumwona akiwa anaimba na kucheza, though anakuwaga na aibu sana. Naamini leo ni siku yake kubwa sana kwangu mimi, nitatamani nikimwona akiweza kudance, akienjoy maisha yake kwa siku ya leo, kwa sababu ni so special day. Yeah.
Sasa kwenye swala la aibu Country, wewe Marioo ni mtu ambaye mshakaa naye sana, unapiga story nyingi.
Namjua, ndio maana nakwambia ana aibu.
Sasa si ndio uweke sawa hilo jambo?
Ana aibu.
Weka sawa sasa hilo jambo.
Ana aibu, tutamweka sawa. Yeah.
Sasa lini ambayo wewe umefanya na Marioo kazi nyingi pia. Katika kazi ambazo 2023 tunatarajia pia ni kuona combination yenu. Of course muziki unabadilika. Maybe this time tutakuja na utofauti mwingine ambao ule tumeufanya au tupumzishe 2023 kwa good things ambazo vitatokea mwaka mwingine.
Tuna ngoma tena nyingine ambayo pia itapatikana kwenye album yangu. Actually mwaka huu natoa album. So be ready for that. Yeah, man. It's gonna be there.
Lini sasa album?
Yeah, it's gonna be there.
Unyamwezi.
Yes, sir.
Unyama mwingi.
Yes, sir.
Alafu combination yako ya collaboration za muziki ya nje tumeona ni kitu kizuri pia. Rapper imebadilika tofauti wale ambao walikuwa wakirap zamani na sasa hivi. Na nisiwe binafsi pia niseme kwamba Country Boy ni moja kati ya watu ambao wamebadilisha game style ya rap pia mpaka kuwa king, kuwa baba father sio swala dogo. Tuendelee ku maintain vipi hapa katika hiyo ufadha wako hapo?
Ni kufanya kazi nzuri, lakini pia collaborations kali ambazo zitakuja mwaka huu pia na big international collabs ambazo zinakuja, be ready for that. Na new style ambayo itawafundisha pia vijana wengine ambao wanataka kuja kutoka kwenye game au jinsi gani wanakuja kutoka, kwa sababu nimesha inspire. Kuna vijana sasa hivi wanachana kama watu fulani na watu fulani pia wamekuwa wame inspire vijana wengine ambao wanafanya kama watu fulani. Kwa hiyo nadhani pia nataka nitengeneze tena kizazi kingine. Mimi I believe in myself, like I can say more than 100 years.
Sure.
Yes sir.
Tuzo tuna approach vipi sasa tuzo za Mbefele
Ni kufanya kazi and I'm ready for that. Mwaka huu I'm ready. Yeah.
kwenye album?
Yes sir.
Wote lazima uwashe.
Yes sir.
Mimi nafikiri ukasikiliza mziki mzuri till next time IG.
Believe that, believe that, bro. Believe that, bro.
Yeah, nimemind hicho kiatu.
Calvin Klein, Calvin Klein.
Tutalizungumzia hili swala. Calvin Klein.
That's Calvin Klein, bro.
Kama Luis tuyazungumza haya.
Yeah, yeah.
Eh?
Lazima nije simu.
Yeah, sure. Wa, atakuja tutakuwa naye story nyingi. Huo ni Country Boy. Wa, ogopa vaa Calvin Klein mzee wangu.